Kuwatambulisha, naomba nianze na katibu wa mahali hapa. Atasema jina lake na atasema cheo chake. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe makutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Happiness Maila, ni muumini wa AIC Chalinze. Kama nilivyotambulishwa na mwinjilisti wangu, ni katibu wa kanisa hili. Karibuni sana wageni, tunawashukuru sana kwa kuitikia wito kuja kujumuika pamoja nasi kwenye huu mkutano. Tunawashukuru sana sana sana, Mungu atawalipa.
Barikiwe sana. Naomba nimwite mhasibu wetu, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wote. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Baraka Mroe, yani Mrs. Julius Machibya, yani ni mama mzee wa kanisa, tena ni muhasibu wa AIC Chalinze. Karibuni sana, tunawapenda, asanteni sana sana sana.
Barikiwe. Basi naomba nimkaribishe mzee wetu Andrew Kawaza, mlezi wetu, aseme neno.
Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kwa majina naitwa Andrew Kawaza, ni muumini wa kanisa la AIC Chalinze. Kwa upande mwingine ni mlezi. Nafurahi sana, kwanza nimeongeza familia. Nikiangalia nyuma yangu kuna wazazi wangu huko pamoja na majirani pamoja na familia yote imekuwa kubwa. Nawapenda sana. Pamoja na hayo, kwanza nimeambatana na mjukuu wangu hapa, huyu hapa. Wapungie mkono. Huyu hapa ni ubavu wangu. Sogea. Pamoja na kwamba amejitambulisha, huyu hapa. Sogea. Kuna vijana wangu hapa, watoto wangu au hapa. Ni watoto wazuri sana. Nina mabinti watatu. Huyu binti ni watatu, wawili hawapo, wako kwenye miji yao, na mwingine kijana huyo hapa.
Jo. Mwingine yuko shuleni, anamalizia kidato cha 6. Mwingine ndo niko naye hapa nyumbani pamoja na hawa nimebaki nao. Asante sana.
Haleluya. Basi naomba nimlete mama yangu hapa. Karibu mama. Utasema majina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama naishi hapo jirani, ambaye ni Muislamu lakini ni mzaliwa wa Mlimba, mkoa wa Morogoro. Kabila yangu ni Mbenamanga, nami ninaitambua Malinyi mpaka Ifakara Mapinduzi nilisoma mwaka 92. Kwa hiyo nimekulia huku Pwani baada ya baba kufa, nikatoka kule darasa la 5 mwaka 93 mpaka hivi sasa ni mama wa watoto watano ambaye nina miaka 48. Lakini katika utumishi wa miaka hii 48, ndani ya miaka 13 ni miaka ya machungu ya malazi, sukari, figo, presha. Nimemaliza hospitali, nimefika mpaka Kenya. Yaani mume wangu alikuwa ni mtendaji Mlandizi, lakini aliachishwa kazi kwa ajili ya kunihudumia, tukauza nyumba. Nikaenda nyumbani huko Mlimba, wakanisusa kwa sababu nimeumwa sana. Nikaona nije niishi hapa Chalinze hapo ambapo sina ndugu hapa yoyote anayonitambua mimi. Kwa hiyo nimekaa tu, nimehudhuria tu kwenye maombi sana, lakini imefika mwisho kukata tamaa ya maisha. Maana maombi nakwenda, lakini hakuna alichokifanikisha. Ila cha kushangaza hata hapa siku ya jana mimi ile nilipolala usiku nimestushwa na vitu fulani. Nikamwambia mume wangu siwezi kwenda, mbona nimelala usingizi, lakini ndani ya usingizi nimepata majuto makubwa sana. Nikawa naliota libaba ambalo jeupe linanitisha tisha tu, linanishika linaenda kunikwesha juu, alafu watu wakawa wananikimbiza na visu. Yule baba ananiambia tukae hapo juu jikaze. Sasa nimekuja kwenye maombi, lakini nilikuja katoto kangu kadogo kamwisho kaliniambia, mama, hebu nenda hapo, siku zote mzaza. Nilikataa kabisa kuja, ila jana akaniambia mama, nenda nenda, ikabidi nitoke pale nije. Usiku nalala tena naanza kutishwa mandoto ya ajabu ya ajabu, mtu sijui kafunga mkanda, sijui jini, sijui shetani. Sasa haya maombi haya na mashetani, ni baba jeupe kabisa, lina midevu midevu, limevaa nguo, limefunga huko, limekuja kunishika hivi, twende twende, mimi sasa nikuchukue ili mimi ndio mtu wako ambaye nitakayekusaidia. Sasa atanisaidia tena huyu mtu gani? Nikaamka namwambia mume wangu, huyu baba anavaa viatu sijui vya nini, mimi siwezi kwenda. Akaniambia siwende tu, unao. Lakini nimejisikia vizuri, nimeamka asubuhi, sikuwa na matatizo sana, nimelala hata mkono kupasua umeacha, ila kimenitisha. Na nawashukuru mmenipokea, asanteni.
Tangilia Bwana kwa makofi. Basi naomba niendelee na utambulisho. Naomba mzee wangu karibu. Sema majina yako.
Naitwa Festo Daudi Pagari kutoka Mlola. Ni mwanachama mpya wa kanisa hili.
Amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Karibu dada. Karibu.
Kuna binti yetu mwingine anaitwa Shifaina Sulemani, naye ameokoka jana na kumpenda Yesu. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Asha Ramadhani.
Amen, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Naomi Neta Cherehani. Karibuni sana.
Amina, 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 amina. Huko.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda. Nimeokoka, nampenda Yesu. Naitwa Zaina Hassan.
Barikiwe sana.
Haleluya. Mimi naitwa Jonas Mlali, nakaa hapo tu ng'ambo ya barabara. Ndio nyumbani kwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina watoto wa Sunday School. Karibuni sana hapa wanangu. Karibuni hapa. Karibuni hapa.